Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi bora cha wiki michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo tunakwenda kukiangalia kikosi hiki bora cha wiki mzunguko wa pili, kwa sababu tumevishuhudia vilabu tofauti tofauti 16 barani Afrika vimeweza kucheza michezo 8 ya hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo tunakwenda kukiangalia kikosi hiki bora cha wiki kwa sababu nyota wa klabu ya soka ya Simba na nyota wa klabu ya soka ya Yanga wameweza kuingia katika kikosi hiki bora cha wiki cha mzunguko wa pili ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo tumeishuhudia klabu ya soka ya Simba wakicheza mchezo wao mzunguko wa pili dhidi ya Jwaneng Galaxy na kuweza kutoa sare ya 0-0. Lakini kwa upande wa watani wao wa jadi Yanga Sports Club, wao wameweza kucheza mchezo wao wa pili dhidi ya mabingwa wa kombe hili ambao ni Al Ahly na kuweza kutoa sare ya goli 1-1. Kwa hiyo tutakwenda kukitazama kikosi bora hiki cha wiki kwa sababu katika timu hizi 16, kwa hiyo nyota zaidi ya 200 ambao wameweza kucheza mechi hizi. Basi kwa upande mwingine kuna baadhi ya nyota 11 ambao wameweza kuonyesha kiwango bora sana na kuweza kuingia katika kikosi bora cha wiki mzunguko wa pili ligi ya mabingwa barani Afrika. Kabla ya kwenda kukifahamu kikosi bora ambacho kimeweza kutangazwa na CAF kutokana na performance ya mchezaji mmoja mmoja katika kila timu ambazo zimecheza mechi za pili hatua makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, wewe kama ni mdau wa michezo unayefuatilia klabu ya soka ya Yanga Sports Club, klabu ya soka ya Simba ama klabu yoyote ile ambayo inashiriki michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, bonyeza like katika video yetu, alafu shuka eneo la comment mara baada ya kulike video yetu, tuambie wewe ni mshabiki unayeshabikia klabu gani. Kwa hiyo kucomment kwako hapo, kama ni Simba, kama ni Yanga, kama ni TP Mazembe ama Mamelodi Sundowns, utajidhihirisha kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao unaisupport klabu yako katika michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hebu comment hivyo ili mjanja mwenzako na yeye aweze kucomment, kwa sababu wengine wana comment, why wewe usicomment hapo kuitaja timu yako. Sasa kikosi bora cha wiki ni kama ifuatavyo, kikosi ambacho kimeweza kutangazwa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF. Kwa upande wa golikipa ambaye ameweza kuchaguliwa katika kikosi hiki bora cha wiki ni golikipa wa TP Englebert Mazembe, raia wa Senegali. Hapa tukienda kumwongelea golikipa Alnoe Badara Fati, ambapo golikipa huyu aliweza kusimama kwa dakika zote 90 ambazo TP Mazembe walikuwa wakimenyana na klabu ya soka ya Mamelodi, mchezo ambao ulimalizika kwa TP Mazembe kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Lakini utuacha kumsifu mlinda mlango wa TP Mazembe ambaye alionyesha kiwango bora sana kuifanya TP Mazembe isiruhusu goli mbele ya klabu bora kama Mamelodi Sundowns, ambapo golikipa huyu aliweza kufanya saves 6 huku saves 5 zikiwa ni ndani ya box na moja ilikuwa lazima iende kuingia golini, lakini kocha huyu akaweza kufanya saves ya maana. Kwa hiyo kutokana na performance ambayo ameweza kuionyesha Badara katika kikosi hiki bora cha wiki, ameweza kuingia kwa wastani wa 8.7 kati ya 10 katika kikosi bora cha wiki. Huyo ndio golikipa Badara Fat wa TP Mazembe ambaye alikuwa katika ubora mkubwa akisaidia TP Mazembe kuibuka na ushindi mbele ya Mamelodi Sundowns. Lakini kwa upande wa fullback namba 2 ameweza kuchaguliwa fullback wa ASEC Mimosas ya pale nchini Ivory Coast, ambapo ASEC Mimosas walikuwa wakicheza dhidi ya Wydad Casablanca, mchezo ambao ulimalizika kwa ASEC Mimosas kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Lakini fullback huyu Beugre Gibare kwa upande mwingine aliweza kutoa asisti ya goli ambalo ASEC Mimosas waliweza kulipata. Kwa hiyo tunashuhudia fullback huyu ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 8.0 kati ya 10. Lakini fullback namba 3 amechaguliwa fullback wa klabu ya soka ya Medeama ya nchini Ghana, ambapo Medeama waliweza kucheza dhidi ya CR Belouizdad na kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Belouizdad. Lakini fullback huyu Kamaradini Mamudu ni miongoni mwa fullback ambao walikuwa katika ubora mkubwa sana, kwa sababu katika magoli mawili ambayo Medeama walishinda, basi aliweza kushinda bao la ushindi dakika 90 fullback huyu na kuweza kutengeneza pasi ya goli la kusawazisha mbele ya CR Belouizdad. Kwa hiyo fullback huyu ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki kwa wastani wa 8.7. Huyo ndiyo Kamara Mamudu, fullback hatari, fullback ya ball. Lakini center back namba 5 ameweza kuchaguliwa mchezaji wa klabu ya soka ya Al Ahly, hapa tukienda kumwongelea Rami Rabia, ambapo fullback huyu ama center back huyu alikuwa hodari sana wa kuclear mipira wakati Yanga Sports Club walipokuwa wakishambulia katika klabu ya Al Ahly. Kwa hiyo tunashuhudia Al Ahly waliweza kutoa sare dhidi ya Yanga, lakini Rami Rabia alikuwa hodari sana wa kuzuia na ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 7.9 kati ya 10. Lakini center back namba 4 amechaguliwa center back wa klabu ya soka ya FC Nouadhibou ya pale nchini Mauritania, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine FC Nouadhibou waliweza kuiadhibu Pyramids ya Maele kwa mabao 2-0, na center back huyu alikuwa hodari sana wa kuzuia. Na tunashuhudia bao la kwanza la FC Nouadhibou lililofungwa, pasi yake ilitengenezwa na center back huyu Omari Mangane. Omari Mangane alikuwa bora sana kwa kuzuia wakati klabu yake ikiifunga Pyramids kwa mabao 2-0. Ukiachana na Omar Mangane kuingia kama center back namba 4, basi kiungo namba 6 ambaye ameweza kuchaguliwa katika kikosi hiki bora cha wiki ni kiungo wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hapa tukienda kumuongelea Fabrice Luamba Ngoma. Ngoma ni mchezaji ambaye alikuwa supabu sana kwenye kupiga pasi ambazo zilikuwa ndefu na zinafika kwa ufasihi mkubwa, na tunashuhudia Ngoma aliweza kugusa mipira mara 78 huku akipiga pasi 62 ambazo zilifika kwa mlengo, na tunashuhudia kwa upande mwingine aliweza kupiga key pass 3 katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Jwaneng Galaxy. Na Fabrice Luamba Ngoma hakika ni midfield teacher, akiwaonyesha wengine jinsi ya kucheza katika eneo la kiungo. Kiungo huyu licha ya Simba kutoa sare ugenini, basi yeye alikuwa hodari sana, na Ngoma ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki kwa wastani wa 7.6 kati ya 10. Lakini winga namba 7 ameweza kuchaguliwa mchezaji wa klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji Marcel Allende. Marcel Allende ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa sana katika kikosi cha timu ya soka ya Mamelodi Sundowns akiwa raia wa Chile. Licha ya Mamelodi kupoteza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya TP Mazembe, lakini Marcel Allende alikuwa hodari sana katika eneo la winga pale. Tunashuhudia Marcel Allende kwa upande mwingine aliweza kugusa mipira mara 102 huku akipiga pasi 67 na key pasi 4. Kwa alikuwa hodari sana Marcel Allende katika uzuiaji wakati wakishambulia TP Mazembe akiwa ni mchezaji wa Mamelodi Sundowns. Kwa Marcel Allende ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 7.6 kati ya 10. Lakini kiungo namba 8 ameweza kuchaguliwa mchezaji wa Mamelodi Sundowns. Hapa tukienda kumwongelea Teboho Mokoena, ambapo Teboho Mokoena ni kiungo ambaye alikuwa hodari sana wa kuanzisha mashambulizi na kutengeneza nafasi za magoli katika mchezo wa Mamelodi dhidi ya TP Mazembe. Na Teboho Mokoena ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 8.0 licha ya Sundowns kupoteza kwa bao 1-0 mbele ya TP Mazembe, lakini Teboho Mokoena aliweza kukivuruga kweli kweli kiungo cha TP Mazembe. Lakini mshambuliaji namba 9 ambaye ameweza kuingia katika kikosi hiki bora cha wiki cha mzunguko wa pili ligi ya mabingwa barani Afrika ni Alexandra Guedes. Alexandra Guedes ni mshambuliaji kutoka katika klabu ya soka ya Atletico Petro de Luanda ya Angola, ambapo tunashuhudia Atletico Petro walikuwa wakicheza mchezo wao wa pili dhidi ya Etoile Sportive du Sahel ya Tunisia na walifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, Atletico Petro de Luanda wakiwa ugenini. Lakini mshambuliaji Guedes ndiye ambaye alifunga magoli hayo yote mawili ambayo kwa upande mwingine yaliweza kuifanya Atletico Petro de Luanda kuibuka na ushindi wao wa pili na ndio klabu ambayo imeshinda mechi zake zote mbili katika ligi ya mabingwa barani Afrika mpaka raundi ya pili ilivyokusikia. Kwa hiyo kwa mchezaji huyu Alexander Guedes ndiye aliyesaidia klabu hii kuweza kuweka rekodi ya aina yake kuwa klabu ya kwanza kushinda michezo yake miwili mfululizo hatua ya makundi msimu huu. Lakini ukiachana na mchezaji huyu kuingia kwa wastani wa 8.5 kati ya 10 katika kikosi bora cha wiki, kiungo namba 10 ameweza kuchaguliwa kiungo wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club Pacome Zouzoua Profesa, ambaye alikuwa bora sana wakati Yanga ikicheza dhidi ya Al Ahly, na Pacome Zouzoua ndiye aliyefungia bao la kusawazisha klabu ya soka ya Yanga mbele ya Al Ahly, na aliweza kugusa mipira mara 78 huku akipiga pasi 43 na kuweza kupiga shuti moja ambalo lililenga goli na likawa goli, huku shuti jingine liliweza kutoka nje, yani off target. Na Pacome Zouzoua ameingia katika kikosi bora cha wiki kwa wastani wa 8.1 kati ya 10. Lakini winga nambari 11 amechaguliwa winga wa klabu ya soka ya TP Mazembe Glody Likonza, ambaye ndiye alifunga bao la ushindi TP Mazembe wakicheza dhidi ya Mamelodi Sundowns. Na Glody Likonza ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 7.5 kati ya 10. Hicho ndicho kikosi bora cha wiki mzunguko wa pili, Simba wakimuingiza mchezaji mmoja Ngoma katika eneo la kiungo, na bila kusahau Yanga wakimuingiza mchezaji Pacome Zouzoua katika eneo la nambari 10. Kwa hiyo tunashuhudia Simba Yanga katika mchezo wa mzunguko wa pili wameweza kuingiza wachezaji ligi ya mabingwa barani Afrika. E bwana, kwa kikosi hiki ambacho kimeweza kutangazwa na CAF, nini maoni, nini mtazamo, nani kastahili kuwepo, nani hakustahili kuwepo? Na kama umependezwa na kikosi hiki, like video hii kisha share katika magrupu ya WhatsApp, Facebook, Instagram huko kwa wana Simba, wana Yanga, wana michezo wote barani Afrika, ili waweze kukifahamu kikosi bora cha wiki cha ligi ya mabingwa barani Afrika mzunguko wa pili. Hii ni Top 5 Media, wajanja wote wana subscribe ili kuweza kupata taarifa makini na murua kama hizi. Kwa hiyo subscribe. Mi ni Ali, bye bye.